Ni ndoto ya kuota unapigana na mtu unayemjua ama usiyemjua, lakini kule kwenye ndoto unashinda. Ndoto hizi zinaonyesha kwamba unapigwa vita. Kuna adui ambaye anasimama kwa ajili ya kupiga vita biashara yako, kwa ajili ya kupiga vita kazi yako, lakini yule adui yule umeweza kumshinda tayari, kwa sababu kule kwenye ndoto kama unaota umepigana na yule adui na yule adui umemshinda, hii inamaanisha yule adui hana nguvu kukupita wewe. Yaani katikati ya ulimwengu wa kiroho wewe una nguvu kuzidi yeye, na ndio maana kule kwenye ulimwengu wa kiroho umeweza kumshinda. Inawezekana kuna majini yanayotupiwa kwenye habari ya uchumi wako, lakini unaota kule kwenye ndoto unapigana na vitu vya ajabu, unapigana na viumbe vya ajabu, lakini vile viumbe ambavyo unapigana navyo unavishinda. Hii inamaanisha kwamba vile vita, yale mapepo ambayo unatupiwa katika ulimwengu wa kiroho hayana nguvu kupita wewe. Wewe umeweza kuyashinda nguvu yale mapepo. Huenda katika ulimwengu wa kawaida huu wa nyama, kule kazini unakofanya kazi, watu wanakupiga sana vita, wafanyakazi wenzako wanakuinukia juu ya kazi yako, lakini usiku unapokuwa umelala unaota unapigana na wale wafanyakazi, na wale wafanyakazi unaopigana nao unaota kama umewashinda. Hii inamaanisha kwamba wewe una nguvu kuzidi wao, wewe una mamlaka kuzidi wao, wewe unaweza kuzidi wao. Wao wanaweza kana kupangia vitu vibaya, wanaweza kana kuendea kwa waganga ili uweze kukosa hiyo kazi ambayo unaifanya. Lile jambo baya ambalo unalipanga juu ya maisha yako haliwezi ikatimia siku ya leo.